Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru na kumhimidi Mola subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa leo tuenda kuzungumzia hadithi na mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanayosema mtu kusema sijui, neno la kusema la a'lam, hili Mtume amelizungumzia vipi? Kwa sababu watu wengi wamekuwa kusema sijui anaona ni aibu, kusema la a'lam anaona atapungukiwa, awe ni shekhe mkubwa, awe ni mtoto mdogo, awe ni mtu wa kawaida, yeye anaona nikisema sijui anaona amepungukiwa, na wengine wanaona ni aibu. Huwa ni makosa. Hebu tusikize kauli ya la a'lam Mtume sallallahu alaihi wasallam ama baadhi ya masahaba waliongelea namna gani. Njoo kwa Ibn Abbas. Njoo kwa nani? Kwa Ibn Abbas anasema qala inna alladhi yufti nnasa fi kulli ma yustafta la majnun, yule ambaye kwamba anatoa fatwa kwa kila anachokiulizwa, hiki kiko vipi, anakuwa na jibu, hiki kiko vipi, anakuwa na majibu. Yani yeye kila suala anakuwa nalo majibu. Ibn Mas'ud anasema la majnun, huwa ni mwenda wazimu. Mtu anayekuwa hivyo yeye hakosi jawabu, mtu huwa mwenda wazimu. Nimekuja hadithi ya Ibn Imran anasema anna rajulan sa'alahu an mas'ala. Huyu Ibn Imran anasema kwamba bwana mmoja aliwahi kumuuliza baadhi ya masala ya kidini, faqala la ilma li biha. Yule sahaba akamwambia mimi hayo niliyouliza mimi siyajui. Sahaba anamjibu yule bwana, hayo niliyouliza mimi siyajui. Falamma adbara rajul, yule mtu alipoondoka, qala Ibn Umar, Ibn Umar akasema ni'ma ma qala Ibn Umar, ni neema iliyoje na furaha iliyoje kwa kilima alichosema Ibn Umar kusema sijui. Suila amma la ya'lam faqala la ilma li bi, nimeulizwa kwa kitu ambacho kwamba sijui nikasema sijui. Yani yeye mwenyewe, na wala si aibu. Uwe ni kiongozi, uwe ni shekhe, uwe ni ustadhi, uwe ni nani, uko sehemu yoyote, utakapoulizwa jambo maadamu hulijui, si aibu, si upungufu wa cheo, si nini kusema sijui. Bali ukitazama katika maneno mengine ya Imamu Shafi, ama mwingine anasema ni Shaabi, anasema maneno haya qala la adri nisfu ilmi, mtu anayesema sijui ni nusu ya elimu. Utakaposema hujui, labda kutakuwa na mwingine anajua aweza akakufundisha, lakini utakaposema unajua naweza ukatoa ansa ama majibu ya makosa, hiyo ni hatari, utakuwa umejipoteza na umepoteza. Ama maneno ya mwisho ya Ibn Sirin qala, amesema ma ubali suiltu amma a'lam au ma la a'lam lianni idha suiltu amma a'lam qultu ma a'lam wa idha suiltu amma la a'lam qultu la a'lam. Ibn Sirin anasema mimi nilikuwa sijali, nitakapoulizwa katika jambo ambalo kwamba sijui, sioni haya na wala sioni aibu kusema sijui. Na sisi hafaa tujifundishe ndugu zanguni, sehemu yoyote uko, sehemu yoyote uko, usijimakini kusema unajua kila kitu. Usijimakini. Wengine walikuwa wanajua na wakisema hawajui. Subhanallah, kuepukana na fitna, kuepukana na balaa. Kwa hivyo kusema sijui ni neno ambalo kwamba la sawa, ni neno ambalo kwamba halikupunguzii chochote, bali ni neno ambalo kwamba linaweza likakuzidishia elimu na ukajua mengi kwa kusema sijui. Tujifundishe kupitia maneno haya ya masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.